Praise the Lord.
Mungu wetu ni mwaminifu sana,
Our God is faithful.
ametupa neema na kibali tena kusimama mbele yake katika asubuhi ya leo
He's given us the grace to stand before you today.
kwa sababu ya wema wake, kama vile mwimbaji anakwenda kuimba.
It's because of his goodness, as the singer sang.
Tumshangilie Bwana kwa mikono ya utukufu, maana Yesu anastahili kabisa.
Let us rejoice and clap, for our God is worthy.
Kuna wamoja walilala wakuamuka, kuna wengine wakatika vitanga vya mautiuti kwenye mahospitali,
Others slept and didn't wake up. Others are very ill in the hospitals.
na wengine hawajiwezi kabisa.
And others are not capable.
Lakini kwa neema ya Mungu tumeneemika mimi na wewe kujipata mahali hapa.
But by the grace of God, we are here in this place.
Ni kwa ajili ya neema ya Bwana, ni kwa ajili ya nguvu zake, ni kwa ajili ya vile Mungu alivyo mzuri juu ya maisha yako na yangu.
It is simply by the grace of God. It is simply by the grace of God. Simply by how good God is in your life.
Mpigie Yesu tena makofi.
Clap for Jesus.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mimi najua siku ya leo ni siku yetu ya maombi, na katika maombi tutakwenda kujifunza mambo kadhaa ambayo inahusu sala ya Baba yetu.
I believe today is our day of prayers. And in prayers, we'll learn various things about the Lord's Prayer.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii ni wakati mzuri ambao
And this is a good time.
tunakwenda kukumbuka ufufuo wa Yesu. Tunakuwa na wiki karibuni tatu sasa.
We have been remembering the resurrection of Jesus Christ.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na huko tunaelekea kwenda ku Pentekoste.
And we are going to Pentecost.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen. Praise the Lord.
Wakati nilikuwa ninafikiria nitaongea na watu wa Mungu kitu gani kuhusu maombi ya leo,
When I thought about my message for you guys today,
Mungu akaweka neno hili ndani yangu ili tupate kushare siku ya leo na nyinyi.
the Lord put this word in my heart so I can share with you.
Unaweza kuliona kama ni neno kidogo, lakini neno kubwa ndani ya maisha yetu ya kiroho na ya kimwili pia.
You might see it as a small word, but it's very big spiritually and physically.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tutakwenda kusimama na msomaji wetu atakwenda kuchukua kitabu cha Mathayo sura 6 9 hadi 13.
Therefore, we'll stand, and our reader will read from the book of Matthew, chapter 6, verse 9 to 13.
Mathayo sura yake ya 6
Matthew, chapter 6,
mstari wake 9 hadi 13.
verse 9 to 13.
Hapo ndio kutakuwa maneno yetu ambao tutazungumzia katika siku ya leo.
That is where our scripture will be for the message.
Tuangalie kile Mungu ametupatia katika siku ya leo.
Let us see what the Lord will give us today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kunaye anayopata naweza kupewa microphone. Microphone iko hapa.
Tusome kwa jina la Yesu. Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Amena. Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Tutakwenda kujifunza katika somo hili ama katika andiko hili.
We'll learn in the scripture
Tutajifunza umuhimu wa kuomba sala ya Baba.
the importance of praying the Lord's Prayer.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Hii sala ni wakati ambao Yesu Kristo alikuwa pamoja na wanafunzi wake,
When Jesus was with his disciples,
na tabia ya Yesu ilikuwa ni tabia ya maombi.
the nature of Jesus was that of prayers.
Kila wakati alikuwa anatenga muda anaenda kuomba kwenye mlima,
Every time he would go to the mountain to pray,
na huko wanafunzi wake walikuwa wanaangalia.
and there his disciples would look at him.
Kisha wakati huo wanafunzi wakakuja mbele zake wakasema,
At that time, his disciples came to him and said,
Bwana, tunaomba mwalimu tufundishe kuomba.
"Teacher, teach us how to pray."
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Walipoangalia jinsi Yesu iko nafanya, wakapata ile shauku na hamu ya kusema, Bwana tufundishe kuomba.
When they saw what Jesus was doing, they felt the desire to ask God to teach them how to pray.
Haleluya.
Amen.
Na Yesu aliposikia kile wanasema, akawaambia kwamba
And when Jesus heard this, he said to them,
munaposali ama munapoomba, ombeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
when you pray, whenever you pray, pray our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Utupe leo riziki zetu za kila siku, na utusamee makosa yetu kama sisi nasi tunawasamea wanaotukosea.
Give us this day of our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, the glory forever.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akaenda kuwafundisha sala hiyo,
Jesus taught them this prayer.
na akawaambia kila wakati mnapoomba ombeni hivyo.
And he said, whenever you pray, pray in this way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katika sala hii ya Baba tutakwenda kujifunza mambo matatu muhimu
In this prayer, the Lord's Prayer, we'll learn three important things
ambayo itakwenda kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho.
that will help us spiritually.
Bwana Yesu atusaidie sana wapendwa.
May the Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Tunaona wanafunzi walikuwa na shauku na hamu,
We see the disciples had the desire.
ndio kwa maana waliendea Yesu na wakamwambia hivyo.
That's why they went to Jesus and asked this.
Na kwa kuwa Yesu ni mwalimu mzuri, akaenda kuwaeleza na kuwaelekeza.
And because Jesus is a good teacher, he gave them the knowledge and he guided them.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia jambo yetu ya kwanza katika sala hii tunapoiomba.
Amen. Therefore, we'll see the first thing in the Lord's Prayer when we pray it.
Jambo yetu ya kwanza
The first point
imetusaidia kutupa mwongozo
is that it gives us a good guide in prayers.
katika maombi yetu. Amena.
Amen.
Umuhimu wake wa kwanza wa kuomba sala hii
The first importance of the Lord's Prayer
imetupa mwongozo
is it gives us guidance,
mzuri katika maombi yetu.
a good guidance in prayer.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maana tunapoomba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, hapo tunakwenda kupata kuna mambo matatu makubwa.
Because when we pray, Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Here we find three great things.
Na jambo la kwanza inakuya natupatia kushukuru Mungu aliyetuumba, kumsifu na kumwabudu.
And the first point is to give us gratitude to God, to praise and to worship him.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pia tunapata uhusiano mzuri wa karibu na Baba wa mbinguni.
And secondly, we build a relationship with God, with our Heavenly Father.
Haleluya.
Amen.
Umuhimu wa kwanza inatupatia mwongozo.
The first importance is it gives us guide.
Na katika mwongozo huo tunakwenda kumshukuru Mungu, kumsifu na kumwabudu.
And in this guidance, we show gratitude through praise and worship.
Na pia inatupa tena uhusiano mzuri wa karibu na Baba.
And it draws us closer into a closer relationship with our Father.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Unaanza kuona umuhimu wa kwanza inakuweka close wa katika maombi.
You begin to see the first importance. It puts you in a closer relationship with God in prayers.
Maana Biblia inasema kwamba hamupate kujibiwa kwa sababu munaomba vibaya.
For the Bible says that you don't get answered because you pray bad.
Lakini umuhimu wa Yesu kufundisha wanafunzi wake sala hii, alitamani wanafunzi wake wawe karibu na Baba, wawe karibu katika maombi.
But the importance of Jesus teaching his disciples the Lord's Prayer, he wanted his disciples to be closer to the Father, to be closer in prayers.
Maana Mungu anataka midomo inayemshukuru.
For God wants the lips of gratitude.
Mungu anataka moyo unayomsifu na kumwabudu.
He wants a heart of praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alikwenda kuwaelekeza ili wapate kumjua nature ya Mungu jinsi alivyo.
He was leading them that they may know the nature of God and how he is.
Haleluya, haleluya. Msikie makofi na vigelegele kwa Mungu wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ina maana kwamba tunaposema Baba yetu wa mbinguni, haleluya, hapo hapo papo kwa papo tunakwenda kuthibitisha kuwa na ushirika naye kupitia mwana wake Yesu Kristo.
Amen. It means that when we say our Father, our Father who art in heaven, right then, we are affirming that we are in fellowship with him through Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Angalia jambo ya muhimu zaidi sana.
You see, the important thing is, amen,
Haleluya. Tunaposema Baba yetu wa mbinguni, inatuingiza moja kwa moja katika ushirika wa pendo la Yesu Kristo.
when we say our Father in heaven, it brings us in a direct fellowship with the love of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Hauwezi kumuita Baba kama usiyekuwa na ushirika naye.
Meaning, you cannot truly call Father without having a relationship with Him.
Hauwezi kumuita Baba kama usiyejua kazi za baba yako.
You cannot fully call the Father without knowing the works of your Father.
Hauwezi kumuita Baba kama usiyekuwa na uhusiano naye.
You can't call on the Father without fellowship and relationship.
Ndio kwa maana Yesu akakwenda kuwafundisha, aliwapatia kwamba wawe na uhusiano na Baba wa mbinguni.
That's why Jesus taught, telling them to have fellowship with the Father of heaven.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hii sala ni sala ya muhimu sana.
This Lord's Prayer is very important.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Ndio inabeba maisha yote ya Mkristo.
It is what carries the life of a Christian.
Ndio inabeba Biblia yote mzima.
It is what carries the whole Bible.
Kuanzia kwenye kuwa Mwanzo mpaka Revelation.
From Genesis to Revelation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Yesu alitaka hao wanafunzi wamuelewe Baba
Jesus wanted his disciples to understand the Father and how he is.
jinsi alivyo. Wamuelewe Baba jinsi anayoshughulikia maisha yao.
To understand the Father, how he deals with their lives.
Wamuelewe Baba jinsi anaopambana kwa ajili yao.
To understand the Father, how he defends and fights for them.
Wamuelewe Baba jinsi anajivunia wao.
To understand the Father, how he boasts over them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema kwamba katika Warumi 8:29 inasema
The Bible says in Romans chapter 8, verse 29, it says,
katika viumbe vyote hapa duniani Yesu Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza. Yesu Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza wa Baba.
Jesus is the firstborn of the Father.
Nasema kwa maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu awali
It says, for those God foreknew, he also predestined
wafananishwe na mfano wa mwana,
to be conformed to the image of his Son,
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
that he might be the firstborn among many brothers and sisters.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo alitaka kuingiza katika ile connection, ile uhusiano mzuri wa Baba na Mwana.
Jesus Christ wanted to bring that connection, that fellowship between the Father and the Son.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Yesu Kristo peke ndio mzaliwa wa kwanza wa Mungu.
Jesus Christ is the firstborn of God.
Na Yesu Kristo
And Jesus Christ,
ametuingiza kwa kumwamini yeye, tunakwenda kumtambua kuna Baba wetu wa mbinguni ambaye anashughulika na sisi wanawake.
through believing in him, we understand our Father that is in heaven, who deals with us, his children.
Tunakwenda kutambua kuna Baba wa mbinguni ambao anajibu maombi yetu.
We understand that there is a Father in heaven who answers our prayers.
Tunakwenda kutambua kwamba kuna Baba wa mbinguni ambayo hajawahi kutuacha wala kutupungukia.
We recognize that there is a heavenly Father who does not leave us.
Hebu mpigie makofi ya shangwe wewe unayemwamini Yesu Kristo, mzaliwa wa kwanza wa Mungu, amekufanya na wewe kuungamana na mbingu ili kumjua Baba yako jinsi alivyo mzuri kwa ajili yako.
Clap for Jesus with joy. If you believe in Jesus as the firstborn of God, who has made you have fellowship with heaven so you can know how good your Father is.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huo ndio umuhimu wa kwanza.
That is the first importance.
Imetupa mwongozo mzuri kabisa
It gives us a good guide in praying to God.
wa kuomba kwa Baba, na inatuingiza katika uhusiano mzuri kupitia Yesu Kristo.
And it leads us to a good fellowship with Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi yetu ya pili katika sala ya Baba ni kueneza ufalme wa Mungu hapa duniani.
Our second point is advancing God's kingdom on earth.
Hallelujah.
Amen.
Umuhimu wa pili imetusaidia kueneza ufalme wa Mungu hapa duniani.
The second importance, it helps us advance the kingdom of God here on earth.
Biblia inasema kwamba
The Bible says,
Yesu alipowaambia
when Jesus told them,
ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni.
your kingdom come and your will be done on earth as it is in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipokuwa amewafundisha kwamba ombeni hivi,
When Jesus was teaching them to pray like this,
alitamani sana hawa wanafunzi wake, mimi na wewe,
he desired for his disciples, you and I, amen,
haleluya, tuingie katika ufalme wa Mungu, tuingie katika kutawanya ufalme wa Mungu hapa duniani.
to enter the kingdom of God, to have the kingdom of God here on earth.
Haleluya.
Amen.
Ni kwamba inaonyesha kwamba sisi waumini
It means, it shows that as believers,
tumeitwa kushirikiana katika kazi ya Mungu hapa duniani.
we are called to serve God here on earth.
Tunaitwa kushirikiana katika kazi ya Mungu kuifanya kwa bidii.
We are called to actively participate in God's work diligently here on earth.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusikie neno la Mungu linasema katika Mathayo
Let's read what the Word of God says in Matthew.
11:12 nasema, tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa mbingu hupatikana kwa nguvu, na wao wenye nguvu ndio wanauteka.
Matthew 11, verse 12. From the days of John the Baptist until now, the kingdom of God has been subjected to violence, and those who are strong will take of it.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaitwa
Therefore, we are called.
katika kumtumikia Mungu.
We are called to serve God.
Haleluya.
Amen.
Katika kueneza ufalme wake.
In order to advance his kingdom.
Na huyu ufalme wa Mungu haupatikani kwa rahisi.
And the kingdom of God is not found in an easy way, but it is taken by force.
Unapatikana kwa nguvu. Nikisema hiyo nguvu ni bidii yako wewe Mkristo.
When I say this force, it is your diligence as a Christian.
Ni bidii yako wewe mtumishi wa Mungu unayeonesha katika kazi ya Mungu.
It's your diligence as a servant of God who is in the work of God.
Hapo unakwenda kuupata huyo ufalme wa mbinguni kwa nguvu.
That is when you'll receive this kingdom of God.
Maana yake ufalme wa Mungu
The kingdom of God
tunauteka kwa nguvu, sio kwa uzembe.
is taken by force, not through laziness.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasikia furaha.
I feel joy.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni mzuri sana.
Jesus is good.
Ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani.
Your kingdom come and your will be done on earth.
Haleluya. Ukiangalia hii jambo kwa upana sana, ni jambo kubwa.
If you look at this word deeply, it is a big word.
Maana hii ufalme wa Mungu ndio unabeba baraka zetu.
For this kingdom is what carries our blessings.
Huyu ufalme wa Mungu ndio
This kingdom of God is what carries our life.
unabeba uzima wetu. Huyu ufalme wa Mungu ndio unabeba mapenzi ya Mungu.
This kingdom of God is what carries the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio kwa maana Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na vingine vyote mtakwenda kuzidishiwa.
That is what the Bible says. Seek first the kingdom and its righteousness, and everything else will be increased to you.
Ina maana kama tunaalikwa kutafanya ufalme wa mbingu hapa duniani, tunaalikwa na Roho Mtakatifu kujikabidhi mbele za Yesu Kristo.
It means if we seek the kingdom first on earth, we're allowing the Holy Spirit, and we're taking ourselves first before God
Haleluya. Na kusaidia watu wengine kwa njia tofauti.
and helping other people through various ways.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaomba tuoneshe nguvu na bidii, sio kwa uzembe.
It means that we should show strength and diligence, not through laziness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama ni kufanya kazi ya Mungu, kama ni kuomba, kama ni kuimba, kama ni kuhubiri, kama ni kufundisha, kama ni kufanya chochote katika ufalme wa Mungu, tunaalikwa kufanya kwa bidii, bila kusukumwa wala kubembelezwa, maana tumepewa ni mwaliko mkubwa kanisa ya kushusha ufalme wa Mungu hapa duniani, hapa duniani, hapa duniani.
If it is to do the work of God, if it is to pray, if it is to sing, if it is to preach, if it is to teach, whatever we do in the kingdom of God, we're asked to do it diligently, without being pushed or pampered. For the one we have been given a huge invite to bring down the kingdom of God here on earth, here on earth, here on earth.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakorinto 3:9 inasema,
1 Corinthians 3:9.
Yesu anasema ufalme wa Mungu uje.
Jesus says the kingdom of God.
Ombeni ufalme wa Mungu uje katikati yenu na mapenzi yake yatimizwe.
Pray that the kingdom of God comes among you and his will be done.
Inakwenda kuonesha kwamba sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo.
It shows that we are co-workers along with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Wakorinto wa kwanza 3:9, maana sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu.
The Bible says, 1 Corinthians 3:9, for we are co-workers with God.
Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
You are God's field, God's building.
Haleluya.
Amen.
Wewe ushamba la Mungu, tena ujengo la Mungu.
You are God's field and you are God's building.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inatuambia kwamba
It tells us
sisi sote
that all of us,
tunaalikwa, tunaitwa
we are called
katika kutenda kazi pamoja na Mungu.
to work with God.
Haimaanishi kutenda kazi pamoja na Mungu
It doesn't mean to work with God as in
ni kwamba ndio tunakuwa sawasawa na Mungu, lakini ni Mungu tu ametupa neema ya nafasi ya kushiriki katika kazi ya wokovu.
that we are equal to him. But it means God grants us the grace An opportunity to participate in his work of salvation.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili kujenga ufalme wake hapa duniani.
To build his kingdom here on earth.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
So kwa maana Yesu alikwenda kuwaambia, ombeni ufalme wa Mungu uje na mapenzi yake yafanyike.
That's why Jesus told them, he said, pray for the kingdom of God to come and for his will to be done.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Tunaitwa kushirikiana naye kwa njia ya
We are called to participate with him in the works of
huduma, kuhudumia watu kiroho na kimwili, kuhubiri injili, kujenga jamii yenye haki na upendo,
serving others spiritually and physically, preaching the gospel, building a just and loving community or family,
kuombea wengine na kuombea wengine na kuwajali
interceding for others and caring for them,
na kusambaza msamaha wa dhambi kwa watu wote.
and proclaiming the forgiveness of sins to all.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo kueneza ufalme wa Mungu na mapenzi yake hapa duniani.
This is what it means to spread the kingdom and will of God on earth.
Kumbuka kwamba
Remember,
licha ya Yesu kuja hapa duniani
the goal of Jesus coming here on earth
ni kuja kueneza ufalme wa Mungu hapa.
is to bring the kingdom of God on earth.
Na huyo ufalme wa Mungu umekaa ndani yetu.
And the kingdom of God dwells in us.
Na tunauteka kwa nguvu, kwa msukumo, kwa nguvu, kwa hiari na kwa bidii.
And we take it by force. It is taken by force and diligence.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na tena ametupatia agizo
And he's given us instruction
ya kwenda kuwafanya kuwafariji wengine.
to encourage others.
Amena.
Amen.
Kuwapatia nguvu tena wanaovunjika moyo, wanaokuwa wadhaifu kuwatia nguvu.
To give strength to those who are disheartened, those who are weak to strengthen them.
Hiyo ni nguvu ambayo inaweza kuwasaidia wakati tunakwenda kueneza kwa neno la Mungu.
This is a strength that can help them.
Bwana Yesu atukuzwe wapendwa.
Praise the Lord, beloved.
Hapo tunakwenda kueneza ufalme wa Mungu na mapenzi ya Mungu.
Here we spread the will of God and the kingdom of God.
Tunapowatembelea watu wengine kuwapatia neno la wokovu, tunapowasaidia watu wengine katika shida wanazozipitia, tunaeneza ufalme wa Mungu.
When we visit other people, giving them the gospel, when we help other people through the troubles they go, we spread the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni mwaliko mkubwa kwetu kanisa ya kueneza ufalme wa Mungu duniani na mapenzi yake hapa duniani.
This is a great instruction for us as a church to spread the kingdom of God on earth in the will of God here on earth.
Maana mapenzi ya Mungu hataki hata kiumbe kimoja kipotee.
For the will of God, He does not want anyone to perish.
Mapenzi ya Mungu hataki mtu alie.
The will of God. He doesn't want us to be in despair.
Mapenzi ya Mungu hataki mtu hangaike.
The will of God. He doesn't want us to be troubled.
Mapenzi ya Mungu hataki mtu awe mwenye mnyonge.
The will of God. He doesn't want one to be weak.
Mapenzi ya Mungu inataka mtu akifurahia wokovu, inataka mtu akifurahia Kristo, inataka mtu akifurahia kazi ya Mungu anayoifanya.
The will of God is for you to rejoice over salvation. It's for you to rejoice over Christ. It's for one to rejoice over the works of the Lord that they do.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Haleluya. Huyo ni mwaliko mkubwa ambao Yesu alisema na wanafunzi katika sala hii.
Amen. This is a great invite that Jesus gave to his disciples in this prayer.
Haleluya.
Amen.
Aseme mnapoomba, ombeni mapenzi ya Baba yawe ndani yenu.
He said, as you pray, pray that the kingdom of God come and your will be done.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpigie Yesu makofi kama unanielewa umuhimu wa kuomba sala ya Baba.
Clap for Jesus. If you understand the importance of the Lord's prayers, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu hataki mtu kuhangaika.
God doesn't want us to be troubled.
Mungu hataki mtu kupotea.
God doesn't want one to perish.
Mungu anataka tuwaombee hata wanaopotea.
But he wants us to pray for even those who are lost.
Mungu anataka tuwainue wote wanayekuwa matopeni katika shida.
He wants us to uplift those who are down in the mud.
Mungu anataka tuwasaidie watu wote kwa njia moja ama nyingine.
He wants us to help others in one way or another.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ooh, thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Yake ya tatu
Thirdly,
ndio yetu ya mwisho,
which is also our last,
imetupatia kumtegemea Mungu katika shida na mahitaji yetu.
it helps us depend on God in our needs and trials.
Hallelujah.
Amen.
Wakati Yesu alipokuwa amewaambia ombeni hivi,
When Jesus said, pray like this,
yetu ya tatu
our third thing is,
imetupatia Kuendelea kumtegemea Mungu hata katika shida, hata katika mahitaji yetu, kuendelea kumtegemea, kuendelea kujihusisha na yeye,
It helps us depend in God, even in our needs and our trials, even in our needs, to continue to depend on Him, to continue to have fellowship with Him, because He is everything.
kwa sababu yeye ndiye kila kitu. Akasema kwamba muombeni mtupe leo riziki zetu
He said, pray, give us our daily bread
za kila siku, na usitutie majaribuni bali utuokoe na yule muovu.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hii ni mtazamo
This is a reminder.
inaonyesha kwamba wakati unapoomba hivi,
It tells us that when we pray like this,
Baba unipe leo riziki yangu,
Father, give me my daily bread.
Baba uniokoe na majaribu.
Help me with this through these trials.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inaonyesha kwamba unatangaza kwamba imani yako bado ina msimamo mkali.
It shows that you're proclaiming your faith. Your faith rests constant and dependent on God every day.
Una msimamo wa kumtegemea Mungu kila siku, katika shida, katika changamoto, katika mahitaji ya kila siku.
In trouble, in hardship, challenges, and in daily needs.
Hata kama hujaona jibu inatokea, lakini bado ukiomba sala ya Baba inakupatia nguvu ya kumtegemea Mungu, inakupatia nguvu ya kuendelea, inakupatia nguvu ya kusema nina Baba anayeshughulika na maisha yangu.
Even when you don't see, answers come. But when you pray this Lord's Prayer, it gives you the strength to trust in Him. It gives you the strength to persevere. It gives you the strength to say, I have a Father who cares for my life.
Haleluya. Maana jina Baba, haleluya, ni cheo.
Amen. For the name Father, amen, is authority.
Bwana Yesu asifiwe. Baba ni cheo, ni utendaji wa kazi.
For the name Father is a position, is one who works.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposema Baba, ina maana kwamba ule ni responsible, anachukua majukumu yetu, anachukua shida zetu.
When you say Father, it means that He's responsible over us. He takes our hardships.
Na sisi wanawake, sisi watoto wake, tunapomwomba Baba, leo tupe riziki zetu.
And as His children, as His children, when we pray, Father, give us our daily bread.
Leo Baba ninaomba uniokoe katika shida hii, katika janga hili.
Father, I pray that you can save me from these troubles, from this issue.
Baba nasikia nasema, kumbe mwanangu bado anategemea, imani yake iko kwangu, inakwenda kumfanya Baba afanye kama Baba juu ya maisha yako.
Father hears and says, my child, I'm here. And my child is depending on him. Their faith is in me. And that makes the Father to work as a father in your life.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Haleluya.
Amen.
Umuhimu wa kuomba sala ya Baba.
The importance of the Lord's prayers.
Sala ya Baba sio kama tunaiomba kama repetition.
It is not like a repetition we renounce every day.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuiombi kama recitation, lakini tunaiomba kwamba kwa sababu humo muna vitu vikubwa.
It is not like something we recite every day, but we pray because there are great things in this word.
Mungu mzima anajifunua katika sala ya Baba.
The living God reveals himself through the Lord's prayers.
Tukiomba kwa imani, tukiomba kwa imani, na Mungu anakwenda kutenda.
When we pray with faith, when we pray with faith, the Lord will answer.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wathesalonike 5:17 inasema ombeni bila kukoma.
1 Thessalonians chapter 5 verse 17. It says, pray without ceasing.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ombeni bila kukoma.
Pray without ceasing.
Kuna wakati unaweza kuwa unakabiliana na shida.
There are other times trouble will come.
Maana duniani hapa tuliishi, tunaishi katika changamoto ya kuachana.
Because here on earth we live. We live in various hardships.
Tunaishi katika vita vya kuachana.
We live in various battles.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini tunapewa mwaliko tuombe bila kukoma.
But we are given an instruction to pray without ceasing.
Unapoomba leo, kama hujajibiwa, endelea kuomba.
When you pray today without being answered, continue to pray.
Sio udhaifu, ni imani hiyo.
It is not weakness. It is faith.
Unapoomba leo, kama hujajibiwa, endelea kuomba.
When you pray today without being answered, continue to pray.
Maandiko yanasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Scriptures tell us, pray and you shall receive. Knock and it shall be opened.
Kila aombaye lazima atapewa, na kila abishaye mlango lazima atafunguliwa.
Whoever asks, they shall be given. And whoever knocks on the door, it must be opened.
Biblia inasema, Yesu anasema, ni yupi katikati yenu anaweza kuomba mkate na mzazi na mtoto yake, na mtu na baba na mtoto anampatia, mzazi anampatia lijiwe?
The Bible says, Jesus says, who among you can ask for bread for their child, and their parents gives them a rock?
Ni yupi katikati yenu anaweza kuomba samaki, aidha mzazi akampatia nyoka?
Who among you as a parent can be asked for fish, and as a parent you give them snake?
Hakuna anayebisha mlango wa Baba na Baba wa mbinguni anashindwa kumjibu.
No one knocks at the door of the Father, and the Father fails to answer.
Nisikie sauti ya watu wanaotiwa moyo, maana Baba yetu Wa mbinguni ni Baba mkarimu, ni Baba wa upendo, ni Baba anatujali katika maombi yetu.
Let me hear the voice of those who have been For our Father in heaven is a Father who is hospitable. He's a Father of love. He's a Father who cares in all our prayers.
Hata kama tujapata jibu leo, tunamwamini Baba iko mbinguni, anajibu maombi, anasikia maombi, yuko pale kwa kutusaidia.
Even if we haven't received an answer today, we trust there is a Father in heaven who answers prayers, who hears prayers. He is there to help us.
Yuko Mungu mbinguni ambaye ni Baba yetu, anayetushughulikia, anajibu kwa wakati.
He is the God in heaven who is our Father, who answers and tends to us. He answers in his time.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Woo! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaweza kujiuliza, mbona mimi nilianza kuomba lakini sijapata?
You can ask yourself, I've been praying for a long time, but I have not received.
Hata na mimi wakati Mungu amenipatia somo hili, nilijaribu kubadilisha.
Even when God gave me this word, I tried to change it.
Nilijaribu kubadilisha teme hii.
I tried to change this message.
Nilijaribu kubadilisha andiko hili, lakini havikuwezekana.
I tried to change this book, but it was not possible.
Roho Mtakatifu alinigombeza sana, akaniambia sema na watoto wangu umuhimu wa sala ya Baba, umuhimu wa kuomba sala ya Baba.
The Holy Spirit spoke to me and emphasized, speak to my children about the importance of the Lord's Prayer, the importance of praying the Lord's Prayer.
Sala ya Baba inabeba maisha yako yote ya Mkristo.
The Lord's Prayer carries your life.
Sala ya Baba inabeba vitu vyote vikubwa katika ufalme wa mbinguni.
The Lord's Prayer carries your life. It carries everything in the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Ooh, thank you Jesus. Wakati wowote, wakati wa matatizo, wakati wowote, usimwache Yesu.
In every season, in times of hardships, in every time, do not leave God.
Mkumbatie Yesu. Omba Baba tu. Yeye ni Baba.
Just pray to the Father. He is the Father.
Yeye ni Baba.
He is the Father.
Anajibu maombi.
He answers prayers.
Anasikia maombi yako.
He hears prayers.
Hata kama yajibu leo, wewe endelea kumwamini.
Even if he hasn't answered today, continue to believe in him.
Endelea kujiambatanisha na yeye tu.
Continue to unite with him.
Endelea kumuomba tu, naye atakwenda kutenda.
Continue to pray, and he will answer you.
Haleluya.
Amen.
Sijue kama wewe unafikiria je, lakini mimi na nyumba yangu ninakwenda kumuita Baba.
I don't know what's on your mind, but me and my house, we call upon the Father, even if we don't see the way out, but we know he makes a way.
Hata kama sioni njia, ninajua Baba atafungua njia. Hata kama sioni mpenyo, ninajua Baba atafanya mpenyo.
Even when we don't see a way out, we know that God will make a way.
Hata kama sioni kitu, lakini ninajua Baba anajua haja ya moyo wangu.
Even if we don't see a path, but we know the Lord knows the hearts of the desires of your heart.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama naona milima mbele yangu, hata kama naona giza mbele yangu, najua Baba ataleta nuru tu.
Amen. Even if we see a mountain before us, even when we see darkness before us, we know the Lord will bring light.
Ninaona milima hata mbele yangu, najua Baba atakwenda kufanya tambarare, kwa sababu najua ninaye Baba wa mbinguni ambaye anasikia maombi, ambaye anajibu maombi.
Even when you see mountains, you know the Lord will make a way, because we know that we have a God in heaven who hears prayers, who answers prayers.
Yuko Mungu mbinguni ambaye anajifunua ndani ya Yesu Kristo, anajibu maombi.
There is a God in heaven who reveals himself, who revealed through Jesus, who answered prayers.
Leo nakuja kujibu maombi yako.
Today he comes to answer your prayers, despite what you went through.
Haijalishi ulipitia mambo ngapi, lakini anasema yeye ni Baba, yeye anajibu maombi.
He said he is the Father. He answers prayers.
Tunakuja kuomba, hatukuja kupoteza muda, hatukuja kupoteza muda.
You come to pray. We don't come to waste time. We don't come to waste time.
Tujikute watu wawili hapa, tujikute watu maelfu hapa, hatukuja kupoteza muda, kwa sababu tunakuja kusema na Baba anayesikia maombi yetu, anayejibu maombi yetu, katika jina la Yesu Kristo,
Even if there's two of us here, even if there's 1,000 of us here, we don't come to waste time, because we come to speak to God, the God who hears our prayers, the God who answers our prayers. In Jesus' name.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Ndugu mpendwa, neno hili linakuja kukutia moyo.
Beloved, this word comes to encourage you.
Haleluya. Usivunjike moyo, usikatishwe tamaa na changamoto unazozipitia.
Do not be disheartened. Don't lose hope by the things you're facing.
Jua kunaye Baba ambaye uliyemwamini, na yeye ni Baba mwaminifu.
Know there is a Father you believe in, and he is a faithful God.
Haleluya, haleluya, ni Baba mwaminifu.
Amen. Amen. He is a faithful God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapoomba sala hii, omba kwa imani.
Therefore, when we pray this prayer, pray with faith.
Haleluya.
Amen.
Omba kwa imani na matumaini.
Pray with faith and hope.
Amena.
Amen.
Maana ndani yake mnakuunganika na Baba.
Because in him there is fellowship with the Father.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sababu ya hiyo, sababu ya hiyo,
The reason for this. The reason for this.
haleluya, inatufundisha namna mzuri wa kuomba, wa mpangilio wa maombi yetu.
Amen. It teaches us how to pray in a structured way.
Inatufundisha kueneza ufalme wa Mungu.
It teaches us to advance God's kingdom.
Inatufundisha kumtumainia Mungu hata katika shida zetu.
It teaches us to trust God even in our struggles.
Kwa hiyo utakwenda kusimama, tutaomba isala na kisha tutamaliza.
Therefore, we'll stand and we'll pray this prayer and we'll conclude and leave this moment to the moderator.
Tutamwachia msimamizi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Utakwenda kuinua mikono yako tuombe sala hii.
You'll lift up your hands. Let us pray.
Inua mikono yako kwa imani.
Lift up your hands by faith.
Baba yetu uliye mbinguni,
Our Father who are in heaven, hallowed be thy name.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Utupe leo riziki zetu za kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Give us this day of our daily bread, and forgive us of our trespasses, Lead as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever.
Amen.
Amen.
Mpige Yesu makofi.
Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of the Lord.
Mungu atubariki sote.
May God bless you all.
Amen.